Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Hi there, karibu tena kwenye E-Trending ya Rick Media. As you know, hii ndio Entertainment Chamber. So, kile chochote kinacho trend kwenye burudani, sisi tunakuletea. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry na niko na my brother Kisilale San. Ricky, how are you, bro? Okay. How are you?
Hey, mi?
Upo busy?
Familia za watu. Familia za watu.
Yo, kama unavyoona Ricky anachanganyikiwa. Najua hata wewe unachanganyikiwa.
Familia za watu.
Hii ni story kuhusiana na Harmonize na Paula.
Mi sielewi. Mi sielewi.
Kwa nini uelewi?
Sielewi yani.
Anyway, story inayo trend sasa hivi ni Paula na Harmonize kuunfollowliana. Hivi niko sawa?
Unamkosea heshima kusema Paula na Harmonize.
Kuunfollowliana.
Mtu na baba yake. Yule ni baba. Tunaambiwa tusiseme baba wa kambo, tusiseme baba nini, kwa sababu baba ni baba.
Baba ni baba.
Baba yake mzazi yupo.
Hivi nani kamuunfollow mwenzie au wote wameunfollow?
Si wote?
Jesus Christ. So Paula na Harmonize wameunfollowliana, lakini hii yote inakuja mara baada ya Paula kupost picha ya P-Funk na Kajala ambao ni wazazi wake.
Sio baada. Tukio lilianza Paula aliposti picha ya P-Funk na familia yake ambayo ni Kajala.
Yeah.
Si ndio? Baadaye tumeona kwamba sijui nini alianza kumunfollow mwenzake. Na sijui nini ambacho kinaendelea kwenye familia za hawa wawili.
Okay.
Umeelewa? So inawezekana kuna sekeseke kubwa sana Paula akakumbuka familia yake ambayo ni dam dam, tunasema hivyo.
She always like that.
Akasema kwamba da, nimekumbuka dadi. Unajua kuna muda ile unapitia hali fulani kwenye maisha, yeah, unamkumbuka baba, unamkumbuka mama, unatamani wangekuwa wawili, pengine hizo mbilinge mbilinge unazopitia au changamoto unazozipitia usingezipitia.
Oh, daddy. I love that daddy. By the way, nimeendelea kuangalia Insta story ya Paula baada ya kuposti picha ya P-Funk.
Sasa unaita vizuri ati Paula. Paula bana. Mwite mtu Paula.
Baada ya kuiposti ile picha ya P-Funk na Kajala, ameendelea kupost picha ya mke wa P-Funk wa sasa hivi, huku akiwa anawataka watu wakamfollow kwenye akaunti yake mpya kwa sababu anasema ile ya mwanzo wameihack, kwa hiyo kindly follow her kwenye akaunti yake mpya.
Hebu tusome alichokiandika. Kaposti wapi?
Insta story, baada ya ile post ya babake na mamake, amepost picha ya mamake ambaye ni mke wa sasa hivi wa babake.
Insta story, right?
So umesema hakuna mama wa kambo au baba.
Mama ni mama ni mama, mama ni mama.
Yo.
Yeah.
So amepost hiyo picha ya huyo mamake na kusema kindly follow my mom's new account. Akaitagi pale. Anaitwa Samira Molel. Afu akasema her old account got hacked.
No.
Akaweka emoji analia. Again akaweka picha ya familia ya sasa P-Funk na watoto wa huyo mama na mama mwenyewe akiwepo na yeye Paula akiwepo.
Yeah.
Alafu akamtagi yule mama account mpya, afu akaweka emoji za love zile alizoweka kwenye picha ya babake na mamake. Ndo akaziweka hapo. Utaniambia nini sasa nisichoelewa?
Nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Paula mpaka sasa? Na hii si mara ya kwanza wawili hawa wanatajwa kuingia katika tofauti. Sasa sijajua wao wanakutana wapi mpaka kutofautiana.
Liki, mimi always nakuaga kwenye business wise. Harmonize, I know him. He is after business. Na
Aha, kwa hiyo nataka kusema kwamba ni kama drama fulani hivi inatengenezwa.
Harmonize namwamini sana kwenye target za biashara. Unajua ana ngoma yake na Aslay inakuja ambayo ishatoka.
Ishatoka. Imeshatoka, yes.
Okay, we need to talk about Harmonize and Aslay. We need to talk about them. How can we talk about them? Kuachia ngoma kila mtu anaachia. So Harmonize got a new thing kutufanya tumzungu.
Mjini hapo.
I don't know, sina uhakika sana, lakini from what I know, Harmonize always yuko kibusiness.
Kibusiness.
Na hii naona hata yeye mwenyewe akiona hata that girl no.
Kwanza juzi kati hapa ilianza issue nzima ya Harmonize na Kajala kutokuwa sawa. Ikaanza masuala ya ujauzito, mara akasema Harmonize na Kajala wameachana, mambo yakawa mengi, tukaona kwenye show Uganda wakawa pamoja. Umeelewa bana?
That's Harmonize.
Yes. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo hizi trend za biashara jinsi ambavyo zinaenda, na kila siku wana create matukio mapya. Obvious msanii drama lazima ziwepo bana.
Hivi kaka yuko wapi?
Kaka.
Huh? Kaka mkubwa.
Kaka nani?
I'm just asking, I miss him.
Kaka kubwa.
Where is him?
Nani?
Diamond Platnumz.
Oh. Sasa natoka wapi?
No, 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 no. Nimeuliza.
Yuko Qatar.
Ah, we are live. I'm sorry.
Tuko Qatar.
It's a World Cup season.
Tuko Qatar. Yupo Qatar.
Yupo Qatar.
Yeah.
So you people, you talking about him? Mnamuongeleza?
Back to Harmonize. So Harmonize amemunfollow Paula and Paula amemunfollow Harmonize. Huyu na mamake Paula wamevishana pete ya uchumba.
Yeah.
Means anytime wanaweza kawa mume na mke.
Kuingia kwenye ndoa.
You understand? Ukiona sasa, unajua baba ambaye anamuoa mama mwenye binti, sio rahisi sana kwa binti kukubaliana as long as anampenda baba yake bado. Sio rahisi kukubaliana na hayo mahusiano. Lakini kinachotutia wasiwasi hii kuposti posti.
Sasa shida inakuja vipi? Unajua Paula na P-Funk walitofautiana kwa muda mrefu sana, eh? Yeah, lakini tukaona familia ikawa poa. Na baada ya sekeseke la Harmonize na Paula na Kajala, unakumbuka katikati na Rayvanny akaingia kati.
Truth to be told, kilichotokea ni kilitokea.
Yes, mambo hayakuwa sawa, lakini tukaona Harmonize akawa studio na P-Funk, na P-Funk mwenyewe alipost.
Always huwa nasema this music industry gonna kill us. Yani itakuja kutuua kwa sababu yani the more unataka kuielewa the more inakuchanganya.
Mashabiki wanakuwa na pressure.
Harmonize na Kajala na Paula walikuwa sawa, ameloa, wametuchezea, walikuwa wapi? Dubai, sijui wapi.
Yeah.
Then all of a sudden wameunfollowiana, mara anaposti familia kwa sababu in good way.
Lakini si familia moja, kwani yani Harmonize kuwa kwenye mahusiano na Kajala haifuti mahusiano ya Paula na baba yake, Paula na mama yake upande wa baba yake wa sasa.
Anyways, nachojaribu kusema no, nacho
Mbona mnataka watu waishi kama vile mheshimiwa, mnataka watu waishi kama vile mheshimiwa na naniliu dada mfanyabiashara, mheshimiwa wa zamani wa Mbeya na dada mfanyabiashara, mnataka watu waishi hivyo?
okay.
Acheni watu waishi kwa amani.
Ricky na biashara sasa. Okay, Ricky na followers wake na watu ambao wame subscribe YouTube channel, naona comment zao.
Hovyo.
Sasa hiyo ni story. Of course darling, hii ni story. Leo kama Alikiba, if I'm not mistaken, hajamfollow mtu.
Uoga na follow baadaye na unfollow. Yaani na follow mtu mmoja mmoja baadaye.
Nay mwenyewe alikuwa hajamfollow mtu, baadaye akafollow watu wawili sijui.
Yeah.
Eminem hajamfollow mtu yani. Hamna familia kwake upande wako.
Kwani Wizkid hujui kafanya nini? Wizkid alianza kumunfollow Tems. Maneno akawa mengi, tabu Wizkid ana albamu yake, lakini pia anaenda anapiga show pale London Stadium.
By the way, ana album mpya inakuja pia.
Ameshaachia album tayari.
Achana na hiyo, inakuja nyingine inaitwa Say Less. Achana na More Love Less Ego.
Do.
Inakuja Say Less. Say Less inakuja ambapo ila hata haina mwezi.
Say Less tena nyingine.
Aliweka Insta story kwamba anaachia nyingine. Sasa unaweza ukasema hawa watu wanataka waongelee in business. Kumbe I don't feel you. Yaani kwa nini kufollow? I don't feel you.
Sasa kama hivi ameanza, Wizkid alianza kumunfollow Tems, watu wakasema mengi kwa sababu Wizkid na Tems walitajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unajua zile mambo akawa mengi mengi, lakini
Unajua ni ngumu kwa mwanaume handsome na mwanamke beautiful kuwa na ukaribu afu wasionekane kama wana mahusiano. So Harmonize na Kajala story zao haziji kuisha, trust me.
Okay, sawa. Kwa nini?
Leo itakuwa hii in business way bro. Yaani hii ni biashara. Mimi ninunue cha kwako na yule anacho hicho hicho. Utanifanyaje ninunue? Si lazima nikukumbuke kwamba upo.
Kwa ana entertain watu kama wanavyosema kwamba ulimwengu wa entertainment, ana entertain watu, right?
Lazima tujue yupo.
Jamani, jamani.
He is very good entertainer. Jamani, jamani, I love that.
Bana Konde Boy. Konde Boy pia ana show Zanzibar. Anaenda kupiga kama tarehe 3 au 5 kama sikosei.
Sasa ungempa hiyo promo kama hajamunfollow mwanae.
Kwa hiyo pengine yani naweza nikampata bana nikazungumza naye, nitajaribu kumconsult Harmonize tuweze kupiga story ya vitu vingi sana.
Elewa. Elewa masaa yanavyoenda.
Amekuwa akirukaruka pia sana na interview sasa hivi, lakini
Huwa anafunguka lakini ukimdaka.
ukimkuta ukakuta dishi limekaa sehemu inataka kukaa. Kaka, yani kitakachokuwa moyoni mwake atakizungumza.
Mambo sana.
Yani anaga. Yani sio kukuta kama vizuri.
Maskini ya Mungu.
Kaka.
Ana zile maskini ya Mungu mtoto wa watu mimi.
Atakubamiza.
Yo, hiyo ndio story ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize na binti yake.
Yeah.
Binti yake umeniambia Paula.
Paula, yeah.
Sasa ni nini kinaendelea we don't know, lakini sidhani kama watakuja kuongelea hilo. Kumfunfollow mtu sio shida.
Tuko hapa hapa Rick Media, tupo hapa hapa kukujuza kila kitu cha kufanya. Subscribe sasa YouTube channel yetu, lakini pia kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ, lakini pia kufuatilia kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Behind the camera naitwa Monsul. Bye bye.